Tupo kando kando kidogo ya Ziwa Victoria, ziwa ambalo linapatikana kaskazini magharibi kwa sasa hapa tulipo mtaa wa Swea mkoani Mwanza, kuja kuzungumza na moja kati ya mvuvi ambaye ni mkongwe kidogo, Bwana Misango, ambaye atatuambia mambo mengi sana ambao wamewahi kukutana nayo katika swala lao ama shughuli zao zote za uvuvi, ikiwemo masuala ya kishirikina yakihusishwa katika shughuli zao, na tunaambiwa kuna mambo mengi sana ambayo ni makubwa na ya kutisha ya ajabu sana ambao wanakutana nao katika shughuli zao zote za uvuvi. Mwanzo mpaka mwisho, ungana na mimi Bosco Melody tufahamu historia zake kwa ufupi tu kwamba katika shughuli zake za uvuvi amekutana na mambo gani, visa ambavyo amekutana navyo ambavyo vinasemekana kuwa ni vya kutisha zaidi, kama vile masuala ya majini, masuala ya kishirikina ambao wanakutana nao sana sana katika shughuli zao za uvuvi.
Kwa majina naitwa Misango Magoti.
Misango.
Ndio.
Bana, mara nyingi mimi nimekuwa nikisikia sana kwamba katika shughuli za uvuvi kwenye maji humu huwa kuna mambo mengi sana. Sasa masuala ya kishirikina, sijui kuna majini hivi, kuna ukweli wowote labda kwenye swala hilo?
Huo ukweli upo na mambo hayo huwa yanatokea, japokuwa inaweza kuwa hajanitokea mimi, ila jamaa zangu wanaweza kutoka kwa leo kuna moja mbili tatu, moja mbili tatu, mnapokuwa mmekutana asubuhi baada ya kutoka kwenye uvuvi, kila mtu anahadisia mambo aliyoyaona ziwani huko.
Kwa mara ya kwanza nimesikia kuhusiana na swala la mkiwa kwenye maji mnakutana na viumbe na vitu vya ajabu, nilishtuka kidogo. Labda kwa upande wako, kwa sababu wewe ni mkongwe, nadhani shughuli za uvuvi umeanza muda kidogo, si ndio?
Ndio.
Ni mwaka wangapi?
Mwaka kama 27 sasa hivi.
Se.
Niko kwenye uvuvi.
Hapa hapa au ulianzia sehemu?
Sehemu mbalimbali. Nilianzia hapa kwanza, afu nikatoka kwenda visiwani huko, baadaye tena nimerudi tuseme kumalizia maeneo hayo, kwa sababu sina mpango tena kutoka kwenda mbali zaidi hapa.
Huwa unasema mganga ajigangi. Sasa kama wewe unavua samaki na bado mwili ni mdogo mdogo hivi kidogo inaweza ikawa ni changamoto, au hautumiagi?
Na samaki tunatumia. So unajua mvuvi akipata samaki mkubwa anaenda kumuuza, anakula wadogo wadogo, lazima mwili uwe kama hivi.
Wewe ni mvuvi wa samaki au dagaa wa kawaida?
Mimi navua dagaa.
Kwani huwa kuna muda wanakataza mvuvi wa dagaa asivue samaki?
Ni wewe tu jinsi unavyokuwa umejipangilia nyavu zako, au unaenda kuvua sangala leo samaki wakubwa wakubwa au dagaa. Ni mipangilio tu ya wewe mwenyewe.
Na kwa hiyo inategemea na aina ya nyavu.
E, aina ya nyavu kwenye chombo chenu, kama kuna nyavu aina gani, au wenyewe una vyombo vyako vya uvuvi aina gani, kama ni vyombo vyako wewe mwenyewe ni nyavu za dagaa au nyavu za samaki wakubwa wakubwa.
Na huwa mnakataga leseni ya uvuvi?
Ndio, tunakata leseni ya uvuvi.
Na mnapewa kwamba wewe utashughulika na dagaa, wewe utashughulika na samaki, au mwenyewe ndo unaamua?
Wewe mwenyewe unaamua, ila pia na leseni, kwenye leseni pale imeandikwa ni uvuvi wa aina gani unaovua, wa dagaa au wa samaki wakubwa wakubwa.
Bana, nimesikia kuna visa vingi sana kwenye maji. Labda kwa upande wako wewe ambavyo umewahi kuvisikia, ushawahi kuviona, unaweza ukatuambia bana, humu baharini kwenye ziwa kuna mambo gani ambayo kidogo yanaweza yakawa yanashangaza mtu ambaye hafahamu kabisa kwa mara ya kwanza, anaweza akaja akapata kitu hapo?
Visa kwa kweli ni vingi, ni vingi, ni vingi sana. Ziwa Victoria, mtu anakuambia unachezea Ziwa Victoria, wewe Ziwa Victoria, hili ndio Ziwa Victoria. Mtu anakuambia hili ndio Ziwa Victoria mwanangu hili. Yaani kuna vitu ambavyo unaweza kuona navyo mpaka mwenyewe ukashangaa. Ana kwamba mtu ambaye hajawahi kuviona wala kuvisikia, ukimhadisia anaweza kukataa kwamba hii sio kweli.
Mfano?
Lakini ndivyo ilivyo. Mfano, kuna jamaa zangu hapa kina Sumali, miaka ya nyuma kama miaka miwili mitatu iliyopita, walikutana na watu wanatuanga. Yaani wanatuanga, wana kinu, wana michi, tena ni wakina mama wamejifunga nguo kiunoni.
Wapi huko?
Ziwani huku, Ziwa Victoria vile kubwa visiwani kwa ila ukala ukala huko.
Katikati,
Katikati, sio ukanda huu wa Swea, hapana, ni huko mbali. Kwa ukanda huu matukio kama makubwa makubwa kama haya yanakuwa ni sio sana, yani adimu kidogo. Ni huko visiwani.
Watu, yani hapo sijapaelewa vizuri kwamba watu wanatwanga wakiwa wapi?
Wakiwa juu ya maji, yani watu wanatwanga wako juu ya maji, sio kisiwani wala sio kwamba wako kwenye chombo. Yani wako juu ya maji. Yani unaona tu ule level ya maji afu kuna watu wanaona kinu wanatwanga. Sasa hapo ndo utajiuliza kwamba wamesimama kwenye nini na nini kilichotokea pale. Ila baada punde si punde unashangaa wanapotea wale watu. Inakuwa kimeisha. Na kisa kingine labda kuna kipindi huko huko visiwani kulikuwa kuna kitu kinaitwa Asumani. Asumani hiyo ni meli. Ilikuwa kama vile yani muonekano wa meli. Ya sasa sisi wavuvi tulikuwa tumeshajua mnapoiona ile meli hata hamuongei, mnaendelea tu kufanya kazi. Mnakuwa mnaona kabisa inakuja na imewasha taa na mnaona kuna watu mle ndani. Ila ile ni mambo ambayo ni ya kishirikina kwa kiasi fulani. Kwa sababu msipoongea Yaani mtapata samaki wengi sana kwa siku hiyo. Ila mmoja tu akitokea, hata mmoja wapo akasema, "Eh, cheki hiyo meli inakuja." Yaani hapo mtaondoka mna samaki hata mmoja mpaka kesho asubuhi. Yaani mtakuwa mnatupa nyavu, mnatoa mna kitu, mnatupa nyavu, mnatoa mna kila kitu. Haitatokea mpate samaki hata mmoja. Ila mkikaa tu kimya kama vile mjaona kitu, wote mkao mmeona, ila mkatulia mkaendelea kufanya kazi. Siku hiyo mtapata samaki wengi sana. Hiyo ndio ilikuwa inaitwa Asumani.
Asumani.
Ndio.
Ilikuwa inatoka wapi sasa?
Haijulikani kwa inatoka wapi. Mnaweza ukiona tu hapo mnaweza shangaa mkauona labda mtumbwi mmoja tu mkaiona hiyo Asumani, ila wengine hata mko karibu wasione.
Wasiuone.
Yaani kama vile ni bahati yenu tu kuiona kitu kama kile. Ila ukitokea tukasema kitu fulani hichi hapo, basi kwa hapo kwa kweli mnaweza msipate samaki hata mmoja.
Sasa Ziwa Victoria nafahamu kwamba kuna meli zinapita zinafanya shughuli zake za usafirishaji. Sasa mnawezaje kutofautisha kati ya hiyo meli ya Thumani na hizi zingine?
Sasa kwa meli ya kawaida mtaiona mwanzo inatoka na mpaka itaishiria, lakini ya Asumani ni kama dakika 5 6 hivi imepotea ghafla, unajua tu ilikuwa Asumani. Ila sasa inafikia stage hata kama ukiona meli ya kawaida unashindwa kuongea kwa sababu unakuwa iko mbali, alafu unashindwa kutambua kwamba ni yenyewe au si yenyewe, kwa sababu iko vile vile complete. Unakuta taa, watu, yani unashangaa watu wanapita na taa zina mle ndani ya meli zinawaka, ila punde si punde vitu vinapotea. Alafu unajua hii kweli ilikuwa ni Asumani.
Haya, kuna kisa gani kingine ambacho unakifahamu?
Kwa visa vingine kwa huko maji marefu, labda tutoke turudi maji haya maeneo yetu ya Ziwa Victoria hapa karibu maeneo ya Swea, visa ni vingi. Kwa mfano watu kuzamazama, mamba, yani mtu ameenda pale ameogelea kidogo amepoteza maisha. Hiyo ni mara nyingi inatokea kama maeneo yetu karibia kila mwaka watu wanapoteza maisha kwenye maji.
Na nimelisikia hilo kwamba kila mwaka kwenye huu mtaa wa Soya mara nyingi huwa kuna watu wanazama na inahusishwa kidogo na masuala ya kishirikina.
Ndio.
Labda kwa upande wako unaizungumziaje?
Na mimi siwezi kupingana nao sana kiasi fulani, naweza nikaamini, japokuwa sio vitu vya kuaminishwa kivile sana, sababu takriban hapa mwanzo wa mwaka mtu lazima wanakufa maji, na asilimia kubwa wao ni wageni, sio wazawa. Yaani asilimia kubwa mwanzo wa mwaka na mwisho wa mwaka wa watu wanakufa kwa staili hiyo. Wanamchanga tu, alikuwa kwenye mtumbwi wamezama amekufa mmoja, mara alikuwa kwenye mtumbwi yani amechoropoka kutoka kwenye mtumbwi ameanguka majini hivyo.
Se. Tali sana. Na umezungumzia kwamba kwenye ziwa kuna matukio ambayo unakuta mnakutana na watu sijui na meli hiyo Asumani. Kila mtu anaweza akaiona au kuna aina ya watu ambao wanaweza wakaona hivyo vitu?
Yaani unaweza kushangaa kwenye mtumbwi watu watatu au wanne, anaweza kaona mmoja au mkaona au wote, bahati mbaya bahati nzuri wote mkaona, ila mbaya tu zaidi mkiongea kwamba hii hapo kitu fulani au ndio shida inapotokea.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba, yani nilichokuwa nataka kukifahamu zaidi ni kwamba unajua kuna masuala ya kujitengeneza kidawadawa nini, masuala hayo hapo, kwamba yule ambaye amejitengeneza tengeneza ndo anaweza akaona au inakuwaje?
Ile ni bahati tu ya mtu kuona. Hapo mnaweza kuwa mmo wanne au watatu akaona mmoja tu, yani wengine watu msione, na msione kitu wala msisikie kitu chochote kinachotokea. Yule mmoja kesho yake anakuambia mimi niliona kitu fulani jana. Ila sikutaka tu kuambia kwa sababu tulikuwa bado tuko ziwani. Ndio hivyo.
Huwa kuna matukio ya meli au vyombo mbalimbali vya usafirishaji vya majini kupotea na havijulikani vilikopotelea. Hilo swala linakuwaje?
Kwa hapo kwa kweli naamini labda sasa uelekeo wanapoteza tu uelekeo, naamini kitu kama hicho. Ile ijapokuwa kuna vitu vingine ambavyo ni vya kushtua. Kuna kisiwa kimoja huku Ukala, yani mbwa huwa haingii mle kisiwani, na hata kama meli imebeba mbwa, ile meli itashangaa tu inazimika. Hilo nalo ni tukio la Ziwa Victoria. Yaani shangaa meli kama imebeba mbwa haiwezi kafika kwenye kile kisiwa ikagoa kama imegoa ishushe vitu au ishushe mizigo iliyomo mle. Itazimikia tu kabla haijafika. Na lazima waanze kugundua kwamba kuna nini, yaani watafute chanzo ni nini. Piga wagaragaza ile meli itatengenezwa, lakini itashangaa inazimika tu mpaka wamshushe yule mbwa aliyomo kwenye chombo.
Akishushwa meli inaendelea.
Inawaka kama kawaida na inaenda kugoa kama kawaida.
Kwa hiyo majini, kwenye maji wapo
Wapo majini, kwenye maji wapo, na imani za kishirikina ziwani, Ziwa Victoria ipo sana, yani hatuwezi kupingana na hilo.
sana
Ukipingana na hilo basi tu unakuwa unaamua kuweka ubishi, lakini ukweli ndio huo.
Kwa maana yake hata wavuvi ili muende kule lazima na nyie muwe mmejiweka vizuri.
Ndio hivyo, ile japokuwa sio wote, wengine wanaenda, ila vyombo asilimia kubwa, yani vyombo ndio wao vinatengenezwa vyombo. Kila mwenye mmiliki wa chombo unakuta ameweka mambo yake kwenye chombo chake. Kila mmiliki wa chombo ameweka mambo yake kwenye chombo chake. Hivyo na wavuvi na wenyewe wengine unakuta wamejiweka sawa kufuatana na hali yenyewe ya Ziwa Victoria ili jinsi ilivyo.
Nishawahi kusikia kwamba kama ni mvuvi na hujajitengeneza tengeneza, ukienda urudi.
Hiyo sio kweli. Wapo ambao wanaenda tu hajajitengeneza, mtu anaenda tu Mwenyezi Mungu anajalia kama hajatokea ajali. Basi mtu anarudi kama kawaida. Na hajajitengeneza, iko safi tu. Yaani ameondoka tu kama hivi, anaenda kujifunza, anafanya kazi na anarudi kama kawaida.
Umezungumzia swala la mamba na tunafahamu kwenye maziwa mengi sana huwa mamba ni kitu ambacho kipo. Labda mamba anaweza akawa ni changamoto katika shughuli za uvuvi.
Mamba kweli sio changamoto kivile sana kwenye shughuli za uvuvi. Mamba wa ziwani sio kama mamba kwenye mto. Mamba wa mtoni wana njaa sana kwa sababu samaki kule si hamna. Lakini mamba wa ziwani mpaka kufika sasa kumjeruhi mtu huwa ni mara chache sana. Unakuta mfano kwenye hivyo vyombo kama hiki chombo tulichokalia hiki ni kidogo, mamba hawezi akakuja kunyofoa. Mamba wa ziwani hawana changamoto ya kutusumbua kwa sisi. Yaani hatakuwa tukiwa kwenye chombo kama hiki wala tatu wawazii. Hatuwawazii kwa sababu tunaamini kwamba hawezi kutujeruhi tukiwa kwenye chombo kama hiki.
Uvuvi mwisho saa ngapi?
Uvuvi wa aina gani?
Yaani wewe unaofahamu, sifahamu. Sasa kama kuna aina za uvuvi labda utuambie wewe.
Uvuvi kama mfano uvuvi wa samaki hauna masaa. Uvuvi wa samaki wakubwa kubwa ni kuanzia ni muda wote, wengine wanavua mchana, wengine usiku. Ila kwa uvuvi wa dagaa ni usiku tu. Tunaanza kuvua kuanzia saa 2 za usiku mpaka saa 12 asubuhi. Kwa uvuvi wa dagaa ni usiku tu. Ndio.
Na kama yani ni sheria au ni huwa wenyewe mnajiwekea kutokana na mazingira?
Yani uvuvi wa dagaa yani ndivyo ilivyo, hakuna cha sheria wala nini, kwa sababu uvuvi wa dagaa tunatumia taa. Unapotumia taa huwezi kuwasha taa mchana, haitatoa mwanga. Kwa sababu usiku unapoweka taa pale ndio dagaa anakuja ile maeneo husika, alafu kisha unazungusha wavu.
Okay. Wanakuja.
Kwa mfano kuna kipindi miaka kama miwili mitatu imepita hapo nyuma, kuna wanafunzi wa shule ya jirani hapo walikuja kuogelea maeneo yetu haya. Baada ya kuogelea walikuwa ni wengi, mmoja akawa amesemekana amechukuliwa na chunusi. Mazingira haya haya kwetu na kuonekana mpaka leo.
Chunusi ni nini?
Chunusi kwa kweli naweza nikasema tu kwa mfano chunusi ni jini. Chunusi kwa jinsi ninavyojua ni jini, sababu si kiumbe kwamba kinaonekana kama vile mamba tunawajua, kiboko tunawajua, au ndo wanyama walioko ziwa Victoria, wanyama hatarishi mamba na kiboko. Lakini chunusi naweza kusema kwa namna moja ama nyingine kwamba ni mfano tuseme kwamba tuseme tu ni jini, sababu hatujawahi kumuona, kwamba tunasikia tu chunusi chunusi, hatujawahi kuona na hakuna mtu ambaye anasema kwamba chunusi ni huyu hapa.
Inasemekana mtu kama ana mikosi anatakiwa akaoge ziwani au baharini. Kuna nini huku?
Hiyo ni kutegemea na jinsi alivyoelekezwa na mtaalamu wake kwamba akaoshwe na maji ya ziwani au maji ya baharini. Hiyo ni kutokana na maelekezo ya mtaalamu wake, anampa maelekezo kama hayo kwamba ziwani ndio kunatoa mikosi yote na ziwani ndio kuna mambo mengi kwamba maji ya ziwani yanasafisha mwili. Sasa hiyo ni kutegemeana na mtaalamu wake kampa maelekezo yapi.
Huwa inakuwa inasemekana sana kwa sababu mwanzo umezungumzia kuhusiana na meli ambayo inaonekana inaitwa Asumani, kwamba inahusishwa na ile meli ambayo iliwahi kuzama hapa MV Bukoba.
Ndio.
Labda kama wewe unaweza ukawa unaelewa chochote kuhusiana na hicho.
Kwa jinsi inavyohusishwa hivyo sidhani kama inaweza kuwa ni kweli. Ila mimi nachoamini kwamba nilivyoongelea mwanzoni pale kwamba Asumani ipo, ilikuwepo, ili Asumani ilikuwepo kabla hata ya MV Bukoba kuzama. Ndicho ninachoamini. Sasa kama wanahusisha hilo tukio la meli ya MV Bukoba na Asumani, sidhani kama ni kweli, kwa sababu nani MV Bukoba imezama, Asumani tukishaanza kuisikia muda kitambo tu, tangu mwanzoni kabla hata MV Bukoba kuzama.
Tangu mwanzo. Maanake inasemekana kuna maisha mengine yanaendelea huko, na kama hapo umetuambia kuna watu wanatwanga wapo katikati ya maji, kwa maana yake kuna maisha yanaendelea. Inawezekana pia hata kuzama kwa meli, labda wale ambao wamezama maisha bado yanaendelea.
Kwa hilo kwa kweli siwezi nikathibitisha sana kwa sababu sifahamu kiundani zaidi kwamba maisha yanaendelea au la. Sasa siwezi nikalithibitisha wala nikalipinga kwa sababu hapo sina mwanga kutambua hilo. Kwa hapa kwetu matukio ni kama mwaka jana hivi, kuna jamaa yetu mmoja wa hapa hapa mzawa alikuja hapa ziwani, ilikuwa ni usiku, akawa amejirusha majini. Ila inasemekana waliokuwa naye kwa mara ya mwisho alikuwa amelewa, usiku huo alikuwa amelewa. Ila kesho yake asubuhi kuja ameelea mwaloni. Ni mwaloni tu maji kama, yani tuseme maji kama ya kiunoni. Alijirusha, sasa hakuwa na uwezo wa kuinuka tena, ndio akawa amepoteza maisha kihivyo. Kwa hali hiyo, kwa hapa maeneo ya hapa na hapo nyuma kwenye mawe hapo kwa mitaa yetu kuna mwanakijiji mwenzetu tu ambaye kidogo alikuwa na familia yake, na yeye akawa amelewa mchana, yeye akawa anaogelea mchana. Anaogelea tu yeye kama yeye, ila alikuwa naye baadaye wenzao walisema kwamba alikuwa anakunywa pombe, akaenda kwamba atoe jasho, anajisikia ni ila jasho jasho, ngoja nikaogelee ogelee kidogo, akaenda kuogelea, hatimaye maji akamzidi na akawa amepoteza maisha. Na kingine zaidi kwa hapa kwa mitaa yetu hii na mtaa jirani hapo ambacho nilichokuja kukiona, mtu anajiua kwa kutembea.
Yaani mtu anaenda majini, maji yanafika kwenye magoti, anatembea anaenda, maji yanafika kiunoni, anatembea anaenda, maji yanafika shingoni, anatembea anaenda mpaka akaishiliamo. Hilo ni tukio ambalo nilikuwa sijawahi kuliona. Nimekuja kuliona mwaka huu. Kuna tena alikuwa ni mdada. Sasa bahati mbaya au nzuri, yani kwa jumla nasema bahati mbaya hatukuweza kumtambua kwamba anatokea pande zipi. Mpaka polisi walikuja wakamchukua mwili, ila hatukuweza kupata majibu kwamba ametokea upande upi dada. Ndio.
Yaani ni kwamba ameamua mwenyewe kujiua.
Yule aliamua mwenyewe. Sasa hiyo staili ya kujiua kihivyo majini ndio tulikuwa hatujawahi kuiona hata sisi wenyeji wa maeneo haya. Yaani mtu ametoka anatembea tu anaenda kwenye maji maeneo hatua tu anaenda hata bila kugeuka. Ila watu wakamwambia kutaka kutamaki kwenda kumfuata pale, ikawa ameshapotea majini moja kwa moja.
Kuna muda ambao maji yanajaa kabisa hapa, yanafika hadi huku. Huku hapa tulipokaa hapa, si ndio?
Ndio.
Wakati kama huo uvuvi unakuwaje?
Uvuvi wenyewe unaendelea kama kawaida. Sema tu labda maji labda yachafuke tu, kama maji yanaingia mengi ya mto kwa ukanda huu huwa yanachafuka na kwa asili kama vile ya maziwa maziwa. Ila uvuvi tunaendelea kama maji kuongezeka na maji kupungua kwa wavuvi haihuwa yatuasili sana. Sema tu labda upepo kwenye swala la uvuvi, lakini maji yanapoongezeka, maji yanapopungua, sisi hatuathiriki sana kivile, kwa sababu tuna vyombo vyetu vya kwenda kuvulia. Ndio.
Ishawahi kutokea changamoto labda mmetoka hapa hali ya hewa iko sawa kabisa, lakini baada ya kufika huko katikati mambo yakabadilika?
Yaani hiyo ni mara nyingi, mara nyingi sana tena, kama wakati huo wa masika, wingu kidogo likipanda, upepo unavuma mkali sana na mvua juu. Sasa mnakuwa mnatoka huku, mnapokuwa mnatoka nchi kavu, hali inakuwa iko shwari, hali shwari, afu baada ya saa moja au masaa 2 hali inabadilika. Kwa sisi kama sisi wavuvi wa dagaa tunatoka labda mwaloni huku au nchi kavu huku kuanzia labda saa 11 jioni, saa 10, saa 11, saa 12 tunaenda ziwani. Nafika kule labda saa 2 za usiku, hali ya hewa inabadilika, upepo mkali unakuja na mvua juu. Ndio changamoto tunazokutana nazo hizo ziwani.
Kwa maana yake, kwa mfano kama kwenye yale matukio ambayo ulikuwa umeyazungumzia kwamba mnakuta vitu huko nani ziwani, ikitokea maana yake nyinyi ni wakongwe sasa, kwa hao ambao wanajifunza funza, yani ndo wanaanza, ikitokea sasa mnakutana na kitu kama labda hivyo watu wanatwanga, nyie kisheria yenu huwa inatakiwa ufanye nini?
Mwanzoni yani mnapokuwa mnatoka kama ni mgeni, mnamueleza bwana, huko ziwani tunakoenda ukiona kitu cha kushangaza sio usianze kutamka tamka tu, sio ulopoke ropoke kwamba kitu fulani hichi hapo. Yaani mtu umeshamtahadharisha moja kwa moja, kwa sababu unajua kwamba wewe ni mgeni, unakuona kitu na kwanza kulopoka tu kitu fulani hichi hapo. Hiyo huwa sio nzuri sana kwa sisi ambao tunavua ziwani Victoria. Ndio.
Na ikitokea sasa ameongea inakuwaje?
Ndio kama hivi nilivyosema awali, mnaweza mkakosa samaki kweli. Na sasa nyingine labda mnaweza nyavu zenu zikakwama kule chini. Inakwama kwamba mbona hapo huwa hamna mawe, tunatega siku zote nyavu imekwama na nini hapa. Na sasa mpaka nyavu mnaikata mnaiacha kule chini. Kwa sababu tu mtu kaongea kuhusu lile tukio aliloliona.
Okay.
Ndio.
Na huwa mnajuaje kwamba maanake mara nyingi naona kuna muda ambao watu yani wavuvi wanaamini sehemu fulani ukienda kufanya shughuli zako unakuwa salama zaidi kuliko sehemu zingine. Huwa mnajuaje kwamba sehemu fulani ni salama zaidi kwa ajili ya kufanya shughuli zenu na sehemu gani ambayo labda mnaiogopa zaidi?
Usalama kwamba kimaisha yenu au?
Yeah.
Maisha yetu usalama, unajua kabisa sehemu fulani watu fulani walienda wakutana tukio hili na hili, yani kina fulani walienda pale wakapata tukio na hili na hili. Yani kufuatana na historia tu ya matukio jinsi ilivyotokea, ndio maana sehemu fulani zinaogopeka. Kuna sehemu zingine hamna matukio, hata wanafanya kazi kwa uhuru, wanaongea tu mambo kama ya kawaida. Ndio hivyo.
No, imekuwa wakati poa sana, tumekutana na Misango kutokea Swea, kando kando kabisa ya Ziwa Victoria. Tumepiga naye story, lakini pia tumepata kufahamu mambo ambayo watu wengi walikuwa wanajiuliza, walikuwa wanatamani kufahamu, lakini pia tumeyajua hapa. Mimi ni Bosco Melody.